Kiwanda hicho ambacho kina wafanyakazi zaidi ya 200 ambacho kinazalisha bidhaa mbalimbali kama vile marine board na plywoods kimefungwa kwa zaidi ya siku 10 kutokana na mgogoro kati ya mmiliki wa kiwanda hicho cha Exim Company Limited ambacho kipo ndani ya kiwanda kingine cha Hongwei, ambapo mahakama ya ardhi mkoani Iringa ilitoa amri ya kufunguliwa kwa kiwanda hicho ili kazi nyingine ziendelee, wakati shauri lao la msingi likiendelea kufanyiwa kazi. Lakini mpaka sasa hali ni tofauti, jambo linalopelekea wafanyakazi kuomba msaada mwingine kutoka katika mamlaka.
Kwa hili jambo kiukweli limetuathiri kwa namna moja au nyingine, kimsingi, kiuchumi, pia kisaikolojia. Imefika mahali hata hatujui tuende wapi.
Tulichoathirika sisi kusema tumefukuzwa, hatujui hatima ya kusema tunalipwa au hatulipwi, tupo gizani yani.
Tulitolewa tu kule tukaambiwa toka nje, toka kule nje ya geti. Tumetoka tukaambiwa tunapewa dakika 10 tuondoke kiwandani. Ushauri wangu watufungulie kiwanda tuendelee kufanya kazi, kwa sababu huko mitaani tupo watu wengi mno.
Akiongea kwa msaada wa mkalimani, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya Exim Company Limited ameiomba serikali kumsaidia ili kuweza kufungua kiwanda hicho na kazi ziende kuendelea.
很多人没有饭吃，就在这边等要工作。
Kama mnavyoona wafanyakazi wako hapa hawajala, hawajafanya nini, wanahitaji kazi.
希望政府给解决。
Tunaomba serikali tusaidie. 这边有多少工人？
现在有200多吧。
Kuna zaidi ya wafanyakazi 200.
还没有全部来，因为没有解开嘛。
Hapa bado kuna wengine hawajaja.
只是一小部分，一点点人。
Yaani ni kitengo kidogo tu.
我们交很多。
Na bado analipa kodi na bado kiwanda hakifanyi kazi.
Wilaya ya Mufindi ni moja ya maeneo machache nchini yaliyo na idadi kubwa ya raia wa kigeni kutoka nchini China wanaomiliki viwanda vya uchakataji wa mazao ya misitu. Mimi ni Clement.